Hai. Hai. Nina ushuhuda mbaya hii. Watumishi wa Mungu, tuombe. Urozi upo. Kanipigia simu mdada, anaonekana na umri mdogo tu, ana mtoto mmoja, alikuwa na mtu wake wa nguvu, wameanza chini, Mungu amewabariki. Rafiki wa karibu kamtoa kwenye nafasi. Anasema mama, nilikuwa na kibali ukweni, sipendwi kwenye zile ofisi zote, nimetolewa, kawekwa yeye. Mimi nimefichwa, nimepangishiwa, tulikuwa tunakaa kwenye apartment, nimetolewa, nimewekwa vichochoroni, masoro huko. Ah, kanipigia simfahamu, lakini yani jambo lake nimeamua kuwa mshari. Nimwambia nitalivalia njuga mpaka namba yake nimeisave. Nimwambia namba yako naisave, sijamwambia naisave. Hii ni madhabahu ya Injili Toka Nyumbani mahali pa faraja. Ndio maana tunataka tuanze kazi hapa ya watu wanaoonewa namna hiyo, alafu hawajui cha kufanya. Mungu ametuweka mama zenu tuwasaidie. Huyo mchawi aliyekalia nafasi yako, kama ni mwanga, kiti chake kina moto na siku zake zinahesabika. Dada anatia huruma. Alivyokata simu, nimesikia uchungu wa uzazi kama nataka kuingia leba kuzaa tena. Hayo maumivu. Sasa mama, naishi maisha sio ya kwangu, siruhusiwi kukanyaga kwenye ofisi ya kwangu. Amekaa huyo mdada, nimemzidi kielimu, nimemzidi kila kitu, lakini sisikilizwi. Mpaka kusikilizwa nimenyang'anywa, kupendwa nimenyang'anywa, kukaa kwenye nafasi nimenyang'anywa. Ayamaseketayama, nimeshikwa na hasira ya Roho Mtakatifu. Naambia jamani, ndio maana naambia ingieni kwenye magrupu mjifunze.